Tulichokipata tuweze kupatia vikundi ambavyo vimekizi vigezo kwa kipindi hiki. Mpo wengi sana, lakini nyewe mmebahatika kuweza kupata mgao huu. Tuna vikundi zaidi ya 100 ngapi? Zaidi ya 100. Mimi ambavyo nikizunguka nimekutana navyo ni zaidi ya 200. Lakini ambavyo vimefika kwa afisa maendeleo ya jamii hapa anatuambia ni zaidi ya 100. Kama tulivyoadhimia, tunaenda kukabidhi kwenu katika vigezo mbalimbali. Kuna wengine watapata labda 500,000, wengine milioni 1, wengine sio kiasi gani atasema kwenye taarifa yake, lakini tutakabidhi jumla ya milioni 10 kwa leo, lakini tena ndani ya mwaka huu siku chache zijazo tena tutakabidhi fungu lingine tena. Yaani tumedhamiria tukipata tunachokipata asilimia 10 lazima tuitenge. Kwa leo tutakabidhi milioni 10, lakini tena baada ya muda tena tutakabidhi kama ni milioni 5 au milioni 10 tena.
Hebu subiri kidogo. Subiri kidogo, niko video.
Ni zoezi ambalo ni endelevu. Kwa mkikipata hichi mnachokipata, basi mkakitumie kwa malengo husika na muweze kufata masharti ya fedha unazopewa ambayo inakuwa ni mkopo ambao ni nafuu. Uweze kutimiza ili uweze kujijengea msingi wa kukopesheka, kupewa tena na tena na tena, sawa?
Ndio.
Lakini pia na mradi mnaoenda kuufanya uweze kuonekana. Umepata 500,000, umepata 600,000, umepata 700,000, milioni 1 500,000, kinaongeza kwenye ule mtaji uliokuwa nao. Katendeni, muendeleze kazi ya mikono yenu. Nachotaka tuinuane kiuchumi